Oktoba 9 kila mwaka ni siku maalumu ya kuadhimisha siku ya posta duniani. Baadhi ya wafanyakazi wa shirika la posta mkoani Mbeya wametumia siku hiyo kwa kuwatembelea akina mama wazazi katika wodi ya wazazi hospitali ya rufaa ya wazazi Meta.
Tumeona ni vyema leo kuja kushirikiana na nyie ikiwa ni sehemu ya jamii ambayo tunaihudumia kila siku, kuleta chochote kwenu kama zawadi ili tushirikie pamoja hii siku ya posta duniani. Kwa hiyo naombeni kwa hiki kidogo tulichokuja nacho mkipokee, tutashukuru kwa hilo na karibuni sana Posta.
Leo ni siku ya posta duniani. Tumeona ni vyema kuwatembelea wazazi wa hospitali ya Meta na tunashukuru tumeona wagonjwa wako vizuri, wamepata matibabu, watoto tumeona wamependeza, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na kutembelea hospitali hii tumezingatia umuhimu mkubwa kwamba mama kwanza ameshirikishwa na uumbaji na Mungu. Tumeona tuje tufike kwa mama hawa ambao wameshajifungua watoto wachanga na wako hapa, angalau tuwape kitu chochote kitakachoweza kuwasaidia angalau kwa udogo wake.
Kwanza napenda kuwapongeza katika kuadhimisha siku yenu hii ya Posta Duniani. Pili, nawashukuru kwa hiki ambacho mmetuletea kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunaomba Mungu awazidishie pale mlipotoa, mara mpatapo tena mje kuona tena kwa mara nyingine.
Nao baadhi ya wazazi waliolazwa katika hospitali hiyo hawakuacha kuonesha furaha yao kwa ujio wa wafanyakazi wa posta katika hospitali hiyo.
Tunashukuru kwa msaada wenu. Mungu awabariki watu wa posta kuja kututembelea na kutupa msaada waliotupa. Tunasema Mungu awabariki. Pale walipotoa Mungu awaongezee.
Tunasema asante kwa zawadi zenu, na hospitali ni nzuri, wametupokea vizuri. Hata wa kike.
Umejifungua mtoto gani? Mtoto wako ngapi?
Wa pili.
Naitwa Elizabeth Edward Mwamboya. Nilifika jana jioni saa 11 nikajifungua saa 12. Namshukuru Mungu nilijifungua salama. Mtoto anaendelea vizuri na mimi pia naendelea vizuri. Alafu tena tunashukuru kwa msaada wenu, Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Beauty Ona Mwansasu, na watoto watatu, huyu watatu nimejifungua salama. Nashukuru huduma zao hapa ni nzuri. Nashukuru na shirika la Posta kwa msaada mliotupa.
Nashukuru sana kwa Posta kuja kututembelea na kutupa zawadi. Mungu awabariki.
Na hawa ni baadhi ya wafanyakazi wa shirika la posta mkoani Mbeya wakiwa katika majukumu yao ya kawaida ndani ya ofisi ya posta mkoani Mbeya. Labda uharaka ukoje, labda kutoka kusafirisha mzigo kutoka mkoa mmoja?
Kwa mfano mizigo ikiletwa leo tunapakia leo jioni, asubuhi inakuwa iko Dar es Salaam.
Mteja anajaza fomu kama hii kwa ajili ya kuomba box. Akishajaza anakuja analipia. Akishalipia tunamjazisha tena risiti kama hii kwa ajili ya kuomba awe na kadi. Anapokuja kuchukua barua, ile kadi yake ndo inamdhihirishia kuwa yeye ni mhusika wa box.
Ndo Paulo Mlai, ndo dereva gari kutoka Dar es Salaam na EMS. Kwa hiyo tunakaribisha wateja wetu waje walete mizigo kwa wingi, kwa sababu tunaenda kwa wakati mwafaka. Tumetoka jana usiku, mtu katupa mzigo wake usiku saa 12, muda huu saa 4 saa 5 ashapokea mzigo kufika Mbeya.
Labda kasi ikoje ya watu kusafirisha mizigo?
Ni wengi sana, ni wengi sana. Na tunazidi kuwakaribisha wengine waje zaidi na zaidi, kwa sababu kusafirisha mzigo una posta ni uhakika. Yaani hata barua saa 11 jioni, saa 11 na saa 11 jioni, saa 4 saa 5 ashaipata Mbeya tayari shafika.
Umetumia masaa mangapi kutoka Dar es Salaam?
Ni masaa kama 12.
Shirika la Posta linaadhimisha siku ya posta duniani. Mmepitia changamoto mbalimbali katika utendaji wenu toka ilipoanzishwa posta mpaka leo hii. Labda unaweza kueleza sasa watazamaji namna ambavyo unadhani kwamba utendaji umekumbana na changamoto gani?
Changamoto zipo, lakini tunapambana nazo, tunazidi kuimarika. Tunaweza kusema posta ni giant na itazidi kuwa giant. Sasa hivi tunajipanga zaidi, tunafanya kitu cha tunasema nini? Tunasema mabadiliko. Tunaenda kwenye mabadiliko makubwa sana katika shirika la posta. Kwa hiyo
labda zamani watu walikuwa wanatumia masanduku ya barua kwa ajili ya kusafirisha vifurushi vyao, barua zao na kadhalika na kadhalika. Labda sasa hivi imebaki hakuna hilo. Labda nyinyi sasa mnakabilianaje katika kujiimarisha na kujiendesha katika uendeshaji wa shirika la posta?
Hilo bado lipo, sio kwamba limekufa kabisa. Watu bado wanaandika barua, ni muhimu, lakini kwa upande wa posta tunazidi kuboresha huduma zetu. Sasa hivi tuna huduma inayoitwa Posta Mlangoni, ambapo tunawafikia wateja moja kwa moja nyumbani kwao. Sio lazima aje posta tena kuchukua barua yake. Tunaenda kwenye taasisi mbalimbali, watu binafsi, kupitia anwani za makazi ambazo zimeanzishwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaenda tunafanya Door to door delivery. Kwa hiyo tunaita posta mlangoni. Kwa hiyo ni huduma ambayo tunafikiri Watanzania watazidi kufaidika nayo.
Si naweza kusema kwamba ipo, sio kama zamani, lakini ipo kwa kiwango kikubwa tu, na hasa kutoka mtu binafsi kwenda serikalini, serikalini kwenda kwa mtu binafsi. Tofauti na zamani ambapo ilikuwa ni barua nyingi za kusalimiana, mapenzi, si na nini.
Kwa upande wao, baadhi ya wateja wa shirika la posta mkoani Mbeya, mbali na kuelezea changamoto zilizopo kwa shirika hilo, wameelezea namna ambavyo wananufaika na huduma za shirika hilo mkoani Mbeya.
Kwa sasa hivi naishauri tu shirika Posta kweli liongeze nguvu zaidi katika kutafuta masoko, lakini kufanya kazi katika kipindi hiki ambacho teknolojia inakuwa na uhitaji wa watu mbalimbali katika kusafirisha vifurushi pia umekuwa mkubwa, basi wao wanatakiwa wajiongeze ili waende na wakati, wasikae kizamani.
Naitwa Ezekiel Richard Kamanga, ni mkazi wa airport jijini Mbeya na miliki sanduku la posta 286 zaidi ya miaka 20 sasa. Kwanza nitoe pongezi kwa shirika la posta, tangu likotoka miaka ya nyuma mpaka sasa hivi hali imeboreshwa zaidi kutokana na uharaka wa ufikishwaji wa mizigo pamoja na mambo mbalimbali ikiwa pamoja na pesa, lakini pia kuna huduma nyingi ambazo zinatolewa na shirika hili.
Unadhani nini kiboresho sasa hivi katika utoaji wa huduma za posta?
Kwanza watangaze shirika ili kurudisha mioyo ya Watanzania ambayo ilikuwa imekata tamaa, lakini pia wajaribu kuona magari labda ingekuwa yanatoka mara mbili kwa siku, ingekuwa ni vizuri zaidi yanayosafirisha mizigo, kwa sababu wengine wanapata fursa asubuhi, wengine wanapata fursa jioni. Kwa hiyo kuona magari mawili itakuwa ni vizuri zaidi.
Naitwa Nilesh Rafaeli kutoka Mbeya. Nasafirisha mizigo kwa njia ya posta. Kama hapa nasafirisha ndizi zinaenda Dar es Salaam. Siku zingine nasafirisha mahindi yanaenda Dar es Salaam. Sehemu yote ninayotaka yafike yanafika vizuri bila tatizo lolote.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnline TV.